Ibrahim Traore ni kiongozi wa mpito wa Burkina Faso ambaye kiongozi huyu akionekana kuwa rais mwenye umri mdogo. Kiongozi huyu Ibrahim Traore alizaliwa mwaka 1988 tarehe 14 Machi huko Kiera Bondokuy, kusini mwa Burkina Faso, na alisoma elimu yake ya msingi katika shule iliyopo huko Bondokuy. Baada ya hapo akaendelea na elimu ya sekondari huko huko Bobo Dioulasso. Kiongozi huyu alionekana ni mkimya sana na ana kipaji na pia ni talented man kwa kipindi ambacho alichokuwa anasoma, na baada ya elimu yake ya sekondari alijiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou mwaka 2006 akisoma jiolojia. Ilipofika mwaka 2009 alijiunga na jeshi la Burkina Faso. Alionyesha uwezo mkubwa sana kwa wakubwa zake na alipelekwa kwa mafunzo ya ulinzi wa angani huko Morocco mwaka 2014. Alipandishwa cheo kwa kuwa luteni. Mwaka 2018 Traore alihudumu na vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani kaskazini mwa Mali. Pia alishiriki katika operesheni kadhaa za kupambana na waasi dhidi ya waasi Waislamu wenye itikadi kali na waasi wa kikabila. Alisifiwa sana na wakubwa wake kwa kuonyesha juhudi, ushujaa katika mapambano hayo. Mwaka 2019 alipelekwa kaskazini mwa Burkina Faso ambako kulikuwa na uasi. Baadaye alipandishwa cheo na kuwa kapteni. Kiongozi huyu ameonekana ni kiongozi mkubwa sana Burkina Faso na akisaidia Burkina Faso. Kiongozi huyu amekuwa akionyesha umahiri wake, ni kiongozi ambaye anapendwa na watu, aka tukisema kwamba kiongozi huyu anafanana na ndugu yetu John Pombe Magufuli, sasa ni marehemu. Kiongozi huyu akionekana kuwa ni kiongozi mahiri na mwenye uwezo mkubwa sana, na inasemekana atapita katika uongozi ujao kwa sababu wananchi wametokea kumkubali sana na wananchi wametokea kumpenda.